Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon, baada ya video ya part A ambayo tumeona ni ukifanya uzembe kwenye upandaji na uandaji wa mbegu za dragon ama cuttings, kitu gani kinaweza kukupata. Tumeona hatua moja mpaka nyingine na matokeo yake tumeona kwamba uharibifu wa mbegu utatokea ndani ya muda mfupi na utakuwa umefanya uharibifu mkubwa wa mbegu. Kwa hiyo kwa wale ambao tunatarajia kuingia kwenye kilimo tuwe makini kwa hilo. Sasa hii ni part B ambapo sasa tunakwenda kuangalia endapo nimegundua mapema kwamba mbegu zangu zinaoza, ni kitu gani kifanyike ili niweze kuokoa mbegu zangu kuharibika. Sasa utafanya kitu kifuatacho. Kwanza utaondoa mbegu zote shambani ambazo zimeharibika, lakini pia utatakiwa kukagua zile ambazo unaziona hazijaharibika kwa kuzichomoa ardhini, kutoa kama hivi. Utakuwa unatoa moja baada ya nyingine, unaangalia kwamba ina hali gani. Kama iko sawa, basi utairudishia. Ndani ya siku 6 zinakuwa bado, au siku 7 au wiki moja, miche yote itakuwa bado haijatoa mizizi. Kwa hiyo hakuna madhara makubwa sana utakapokuwa unazichomoa kuangalia na kuzirudishia tena kwenye ardhi. Hutapata madhara makubwa kwa sababu zinakuwa hazijaanza kutoa mizizi. Na baada ya kuziondoa zile ambazo zimeharibika kama hivi, unaona hii mbegu ilikuwa haijachongwa, imekatwa na kikonyo chake, lakini imeharibika kwa sababu unaona ilipata majeraha baadhi ya maeneo wakati inapandwa, na ndiyo maana imeoza baadhi ya maeneo, na maeneo ambayo haikupata majeraha haijaoza. Lakini sasa kwa sababu imeshaanza kuoza, inaweza ikaenda moja kwa moja ikaisha. Kwa hiyo ukishagundua hivyo, utakachokifanya utazichukua mbegu zako zote, utatakiwa kuzichonga kama hivi. Kama hivi. Hii hapa ni mbegu ambayo ilikuwa imeharibika, imechongwa, lakini uchongwaji wake unaonekana kwamba imechongwa kuanzia eneo ambalo lilikuwa limeharibika na limeweka mipaka, linaonyesha kabisa huku ni la wekundu wekundu naelekea damu ya mzee, lakini huku lina ukijani. Kwa hiyo mpaka hapo mkulima utakuwa ushaona kwamba mbegu yangu kuna mahali imeharibika, lakini kuna mahali bado ni nzima. Sehemu upande ambao ni kijani huku bado kuna uhai, lakini sehemu ambayo huku kuna wekundu wekundu huu, basi uhai umefanyeje? Umepotea, kuna seli zimekufa. Kwa hiyo manake mmea huu kwa upande huu hauwezi kutoa mizizi. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua mkasi wako, utaondoa pale kwenye mpaka, utatembea sentimita hata moja kutoka pale kwenye mpaka ambao unaonyesha utofauti wa rangi, utakata alimradi. Ukishaondoa utaona imebaki ni kijani tupu. Kwa hiyo kijani hii iliyobaki hapa ni sentimita 2 ambazo zina uhai. Ukishamaliza hivyo kufanya hivyo mbegu zote hizo mbegu utazichukua utazipeleka sehemu yenye kimvuli ambayo ni ya wazi. Mzunguko wa hewa ni ule ule wa kawaida kabisa kama ni bustanini kwako, lakini pawe na kimvuli na pawe panafikiwa na hewa ya moja kwa moja, na hizo mbegu zitakaa hapo kwa muda wa masaa 72, yaani siku 3. Baada ya hapo majeraha yake yatakuwa yameshapona na utakuwa na ni tayari kwenda kuzipanda. Kwa hivyo hilo ndio suluhisho la haraka kwamba baada ya kugundua tatizo, suluhisho ni hilo, kuondoa mbegu zote zilizoharibika shambani ukazichonga. Hakikisha unapozichonga hii sehemu ambayo imekufa, sehemu ambayo imeoza, utaiona ina wekundu uliochanganyikana na unjano njano. Ni muhimu sana kuiondoa na kubakiza sehemu ya kijani ambayo ina uhai katika mbegu. Ni jambo la muhimu sana, na hapo utakuwa umeokoa madhara makubwa au hasara kubwa ambayo ingeweza kutokea shambani kwako, na mwisho wa siku ikakukatisha tamaa na ukakosa matokeo uliyokuwa unayatarajia. Hivyo basi hilo ndilo suluhisho. Tumeona kwamba unaweza ukamaliza tatizo kwa namna hiyo, na baada ya siku 3 utarejesha mbegu zako shambani, lakini hakikisha unapozirejesha zile mbegu zenye vikonyo zote, unapokwenda kuzipanda, sehemu unapozipanda unatangulia kumwagilia maji ya kutosha. Panakuwa pameloa ya kutosha, unakwenda kuipachika mbegu kwa sentimita 2 zile za kikonyo. Kama hivi hapa, hii ardhi ni mbichi, Kwa hiyo hiki ni kikonyo chetu cha sentimita 2, nitakwenda kukipachika na kipachika hivi kwa sababu ardhi ni mbichi, haitapata majeraha. Kwa moja kwa moja na naipanda kwenye nguzo yangu hapo, natafuta kishikizo, inakuwa imekamilika. Ndani ya sentimita 2 inakuwa imetumbukia kwenye ardhi kama hivi, sentimita 2 inakuwa imeingia kwenye ardhi. Ni muhimu sana kuzingatia hivi kwa sababu wakulima wengi wanalalamika kwamba mimi niliagiza fresh cuttings, naona zilizochongwa zote zimeoza na nini, lakini ni kwa sababu zikifika pale mbegu unampa maelekezo ya kwamba zikae siku 3. Mkulima anakuambia mimi ndani ya siku 3 hizo sitakuwepo na safiri, anamwachia mtu mwingine ambaye hana uchungu na fedha yake. Mwisho wa siku anapata matokeo kama haya ambayo yanakuwa ni madhara makubwa sana na ni hasara kubwa sana kwa mkulima, hasa yule ambaye ndo anaanza akiwa na matarajio fulani katika hii sekta ya kilimo cha Dragon Tanzania. Asanteni sana, karibuni kwenye chaneli yetu ya kilimo cha Dragon Tanzania hapa YouTube, lakini pia tunapatikana Instagram kilimo cha Dragon Tanzania. Unaweza ukatupata kwenye search engine zingine na ukaweza kutupata moja kwa moja. Namba zetu za simu ni 0713191213. Tunapatikana Arusha. Kutokea mjini utapanda gari za kwenda Kisongo, nauli ni shilingi 700. Basi ukifika Kisongo ukitupigia moja kwa moja utakuwa tutakufikia na utaweza kufika bustanini kwetu na kujifunza kwa vitendo, pengine hata kwa kuona moja kwa moja, tukakuelekeza ni vipi unaweza kufanya kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho. Lakini pia utaweza kujionea dragoni na maendeleo yake na upandaji wa aina tofauti tofauti. Ukitizama hizi dragon zimeanza kutoa maua. Hichi ni kipindi chake cha kutoa maua, kwa hiyo zinatoa maua kwa kasi kama hivi. Hii ni white na ukiangalia ni very greenish. Asanteni sana, karibuni katika chaneli yetu ya kilimo cha Dragon. Kama una swali usisite kuuliza. Asanteni.